Mimi ndio refari wa wananchi kwenye kusukuma ajenda ya kuongeza shule za kidato cha tano na sita kwa sasa hivi, na hasa kwa mwaka huu, kwamba ajenda sasa iwe ni msukumo huo, serikali ijielekeze kwenye kutafuta fedha ili mpaka mwezi wa nne mwishoni, wa tano mwanzoni, ipeleke fedha kwenye maeneo ya shule mbalimbali zinazoishia kidato cha nne kwa ajili ya kuongezea miundombinu ziweze kuchukua watoto wa kidato cha tano na sita. Na sababu yake, msingi wake ni nini? Tumewekeza tayari kwenye elimu ya juu, tumepanua sana miundombinu ya kupokea vijana, lakini huku kwenye kidato cha kwanza mpaka cha nne pia tumepanua wigo sana. Vijana wakimaliza kidato cha nne, vijana wanaoenda kidato cha tano ni pungufu sana, nadhani haifiki asilimia 30, au kama ni 30 ni 30 na kidogo. Tunataka tufike asilimia 70 na baadaye 100. Vijana wasikose fursa wakifaulu kwenda kidato cha tano na sita. Hiyo ndio kazi ya serikali, na sisi kazi yetu ni kusimamia na kuwaelekeza watende hivyo na sio vinginevyo. Niwaambie, si tuko timamu. Mnavyotuona hivi, tunatamani tuongeze mikoa mingine mitatu tukimaliza Manyara, ili tutembelee Watanzania wengi, twende tukaangalie yanayowasibu likiwemo hili hapa. Tunataka ikifika mwezi wa tano wa sita kuwe na fedha zinajenga miundombinu kwenye shule yenu ya sekondari hii kwa ajili ya kupokea vijana wa kidato cha tano na sita. Malengo yetu tujielekeze kwenye kuhakikisha tunapanua wigo wa kupokea vijana wa kidato cha tano na sita ili tuongeze wigo wa vijana wasomi nchini ambao wanapata elimu bila malipo na malipo yanabebwa na serikali. Hiyo ndio kazi ya serikali. CCM oye! CCM oye!